Amefariki, ila ni kweli kiukweli alikuwa hajafariki, ila kwa kweli tunaomba radhi, tunaiomba radhi jamii yote na wananchi wote na watu kwa watu wote, tunaomba radhi kuwa hili tatizo ni kweli tumejifunza kuwa jambo kama hili linapoonekana labda au mtu kama hivyo kikitokea kitu kama hichi, inatakiwa uwe na uthibitisho wa kuweza kuongea kitu kama hichi. Sasa sisi kama familia tulikosea kutoa taarifa ambazo zilikuwa sio za ukweli. Kwa kama familia ya mzee Mathayo wa Ipepo tunaomba radhi kwa hili jambo, tunaomba radhi wananchi wote. Mrudi naye kwanza nyumbani. Umeona? Sasa yeye kumwangalia yule mgonjwa, akamwangalia akamwona ni yeye alivyoangalia kwa haraka haraka akaona kama walivyomruhusu kuwa arudi nyumbani, akajua kabisa atakuwa amefariki. Na kumwangalia akamwangalia hali yake kama vile ni kama vile amefariki, na yeye akaanza kupiga simu saa hiyo na kuchanganyikiwa na kupiga simu huku, akatanguliza simu huku nyumbani kwa mama amefariki. Umeona? Kwa hiyo na sisi huku tukawa tunatoa taarifa kwa amefariki. Kumbe sasa kuja baadaye tunampokea mtu tunakuta bado ni mzima, hajafa. Umeona? Kwa hiyo sasa ina maana yeye ndo alijichanganya kwa sababu ni yeye ndo alikuwa mhusika mwenyewe na ndo alikuwa ni mama yake mzazi.
Kia kama saa 9 kwamba kuna mtu kafa kutoka kitongoji kinachofuata mahali tulipokuwepo msibani. Sasa habari zilizotolewa tukakaa sekunde ngapi, tukasikia tena habari zinasema kile kifo ambacho kimetangazwa sio sahihi. Sasa ni kitu ambacho kilileta shida kwa wananchi wa Ipepo. Kwa nini taarifa hii ilitolewa sio sahihi? Sasa kuja kuchunguza na kupeleleza zaidi, habari zinasema mgonjwa huyu alipokuka njiani, ila kule walitoka naye amekufa. Lakini kuendelea kufanya uchunguzi zaidi, ilionekana alipotoka kule alikuwa bado hai, ila isipokuwa alipoteza fahamu kabisa, lakini alikuwa hai, hajakata roho. Lakini taarifa zilizosambazwa kutoka hospitalini mpaka zikafika huku zilitokana na wanafamilia waliokuwa wanamuuguza. Kwamba kwenye kitu chochote lazima tuwepo makini mahali ulipo, kwamba unapouguza mgonjwa lazima ujue mtu aliyekufa anakuwa namna gani na mtu aliye hai anakuwa namna gani.